Ukimkaba Pacome Yanga Afrika, Yanga yote inakuwa iko locked. To, ila tulishinda bao moja alilofunga Selemani Mwalimu dakika za jioni, isipokuwa Nasoro Mwinyichui pamoja na linesman wake wa kulia wakatafasiri sio goli, kitu ambacho tuumiza sana mashabiki wa Simba. Kwa mchezo wa kwanza marefari na linesman ndio walazimisha iwe sare, ingawa tulishinda pale New Amaan Complex. Then leo ni dabi ya mara ya pili. Dabi ya mara ya tatu mara baada ya kukutana mara ya pili kwenye mchezo wa kombe la Muungano finali, tukawafunga tena bao moja, yule yule Selemani Mwalimu katia bao moja kwa mkwaju penalti, tukashinda tukachukua kombe mbele yao. Leo tena tunamenyana na Yanga Afrika. Utakuwa ni mchezo mgumu sana, haitakuwa mechi nyepesi kwa namna ambavyo weight ya hizi timu mbili Simba Yanga. Na hata jana nilikuwa pale jijini Mwanza nikawaambia mashabiki wa Simba tusidogoshe sana klabu ya Yanga, azifu tunakwenda kukutana na Mungu au na labda JKT au tunakwenda kukutana na Coastal Union. Hapana, tunakwenda kukutana na timu kubwa ambayo inakuita wachezaji wakubwa wa daraja kubwa na ndiyo title contender, ni bingwa mtetezi wa hili kombe. Kwa hiyo tunaenda kupambana na ume wenzetu. Kitakachoamua leo ni dakika 90 na ubora wa namna ambavyo tumejiandaa kuanzia nje ya uwanja, kwenye training ground, mwalimu amezungumza nini na wachezaji wake kwenye dressing room na kile ambacho wachezaji wanakwenda kukiamua kwenye dakika 90. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo Yanga atakuja kusema kwamba sitaki kupoteza dabi kwa mara nyingine. Nimefungwa Zanzibar kwenye Muungano Cup. Mtani wangu kachukua ubingwa mbele yangu. This time around nakuja nataka kulipiza kisasi. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo Yanga anataka kupata tokeo na Simba anataka kuendeleza kile ambacho alichoanza nacho cha kuwa na mchezo mzuri dhidi ya Yanga Afrika. Naona leo kutakuwa na mchezo mtamu sana leo. Lakini tarajia kadi nyingi sana leo, kwa sababu watu watakaniana sana leo, na waamuzi ambao wamekuja kutoka Morocco, waamuzi wanne, nadhani watakuja kufanya maamuzi mazuri kwa kuzingatia sheria 17 za mpira wa miguu ili timu bora leo dhidi ya mwenzie iweze kuondoka na ushindi.
Hapo hapo kwenye waamuzi, hivi ina maana Tanzania tumefikia mahali ambako waamuzi wetu hawawezi kuchezesha dabi ya Kariakoo?
Waamuzi wetu bado. Sasa unampa kama Ramadhani Kayoko wao dabi kama hii, si anachagua tu upande Yanga ashinde. Kwa sababu Ramadhani Kayoko alishatunyima penalti tatu. Kibu Denis afanywa madhambi mara mbili ndani ya box, yeye anakuambia twende. Si unaelewa vizuri? Mechi ambayo tungeshinda, lakini bao moja la Yanga free kick aliyopiga Max Ngelimpia nani Clatous Chama ambayo ilikuwa ili deserve kuwa indirect kick, sio direct kick. Yeye aka translate kwenye direct kick, ikaenda golini. Musa Pimpin Kamara akaamua kuirudisha, matokeo yake akakubali goli ambayo sio halali. Si umeelewa vizuri? Yaani anakataa matukio ambayo ni halali yametokea ndani ya uwanja. Ramadhani Kayoko anakubali tukio ambalo sio la halali. Can you imagine? Sasa mtu wa design hiyo utampa dabi kweli? Marefa wetu wa Tanzania hawafai kabisa kucheza dabi kwa sababu wao ndio wametufikisha hapa. Wanaingia uwanjani na matokeo yao kwamba fulani akashinde kwa interest zao. Ukitizama namna ambavyo Simba tumepoteza dabi mara 6 mfululizo, brother, naweza nika declare ni mara moja au mara mbili peke yake tumefungwa kihalali. Mara 4 au mara 5 tumedhulumiwa na waamuzi. Sio, unaelewa vizuri? Kwa wacha mpira uamue quality. Kama juzi yule mwamba yule, yule mwamba hatari yule. Yule Dickens, yule mwamba hatari. Yaani penalty kama ile ambayo alitoa kwa Selemani Mwalimu ingekuwa ni kwa mtu kama Kayoko au Arajiga, angekwambia peta twende wewe, twende bwana.
Ni kwamba wanaogopa lawama au uwezo
Uwezo wao mdogo wa kutafasiri sheria na ni waoga kwenye maamuzi. Wanahisi wakitoka pale wataanza kupigwa simu za vitisho, sijui mabosi wao au huko nyuma mwiko sio watawafanyaje. Hicho ndicho ambacho kinawapotosha waamuzi wetu, lakini wakisimamia sheria kama ambazo refari wa juzi. Unaona Yanga wenyewe, hebu nikuulize swali, goli la juzi ambalo alifunga Selemani Mwalimu la penalti, kuna kiongozi wa Yanga amelalamikia sio foul, kwa sababu it was a clear, kila mmoja ameona, unanielewa? Lakini nakwambia wallahi, ingekuwa ni kwa upande wa waamuzi wa Tanzania, yupo Ramadhani Kayoko pale au Arajiga, angekwambia twende. Sisi mpaka dakika hii tunasema maamuzi katunyonga wako, kwa sababu kila game ya Simba ikiisha imefungwa na Yanga ni maamuzi katua. Kwa hiyo hicho ndio kikupelekea kamiti zikakaa zikakubaliana, viongozi wa Simba, wa Yanga, TFF, bodi ya ligi kwamba when it comes to derby Ya Kariakoo, Simba versus Yanga. Let us draw referee from abroad. Ndio, and that's why unamwona Hamza ametoka wapi? Katoka Morocco. Amekuja marefari wanne huku akisaidiwa na wasaidizi wake wengine, wanafikisha idadi ya marefari karibia 10, wasimamizi 10. Kwa hiyo tuna imani kwa hao wa Morocco wanaokuja leo. Leo haonewi mtu, ukifungwa umefungwa hapa hapa. Hakuna cha kuzingishia.
Simba itarajie nani ambaye anaweza kaipa furaha? Ni Selemani yule yule au
Selemani unamtoaje sasa? Wakati ndio top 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 class. Unapozungumzia moja ya washambuliaji wakubwa wana viwango bora vya juu kwa sasa Afrika ni Selemani Mwalimu Gomezi. Si unaelewa vizuri? Leo lazima awepo kwenye safu ya ushambuliaji ili kuendeleza pale alipoishia. Ni mmoja wa watu ambao anaweza kutupa furaha leo na kutupa ushindi na kupeleka kilio kwa Yanga Afrika. Lakini bila kumsahau Libasse Gueye ni mmoja wa watu ambao watakuwa mwiba mkubwa. Lakini leo kuna Anicet Oura amepona, na watu wa Yanga watakiwa wajue uwepo wa Anicet Oura, Libasse Gueye kwenye eneo la kushoto, lakini Clatous Chama kwenye eneo la 10, lakini Yusuf Kagoma kwenye eneo la defensive midfielder ni moja ya watu ambao tunategemea kutupa furaha na hatimaye Simba kushinda bao 2-0 leo dhidi ya mtani wetu Yanga.
tumzungumzie kidogo Clatous Chota Chama. Ni nani kwako? Yaani ukimwangalia Chama unaona nini?
Wow. Ukimtizama Chama, fantastic, marvelous. Ukimtizama Chama unauona mpira ile modern football, mpira wa kisasa wa leo unauona kwenye miguu yake. Chama ukimtizama kwenye miguu yake unamuona mchezaji kama kiungo kama Olaise. Si unaweza? Ukimtizama Chama kwenye miguu yake unamuona kiungo kama Declan Rice kwenye miguu ya Chama. Chama ukimwangalia miguu yake vizuri, ukitizama vizuri kama huna makengeza, unamuona kiungo bora sana anaitwa Cesc Fabregas wa miaka hiyo. Ukimtizama Chama pia unamuona Mesut Ozil. Chama ni fundi wa mpira na akishika mpira ni bora useme ladha za mpira ziwe chini yake. Ni mchezaji mwenye IQ ya hali ya juu sana, ni mchezaji mwenye daraja kubwa la kufanya maamuzi, ile decision, right decision at the right time, Chama anaifanya kwa vitendo. Ni bonge moja ya mchezaji ambaye kwa Tanzania hatupo. Yaani Chama anacheza mpira wa mbele wa mwaka 2050. Wenzetu wao wanacheza mpira mwaka 2009. Huyo ndo Chama, ni good passer, mpiga pasi mzuri, ni chance creator mzuri, ni assister mzuri, lakini pia anaweza kufunga. Huyo ndo Chama. Yaani ni mchezaji ambaye ni daraja kubwa sana, na Chama ndio maana halisi ya mpira mtamu ambao kila mmoja atamani kuangalia.
Pale Yanga nani ambaye unawatahadharisha na wachezaji wa Simba wamchunge, pengine leo anaweza
Simba ni Pacome peke yake. Ukimkaba Pacome Yanga Afrika, Yanga yote inakuwa iko locked. Kama sisi ambao tulichokifanya pale New Amaan Complex. Mwalimu Steve Barker alikuja na mfumo tactical approach ya kumzuia Pacome asicheze mpira ambao yeye ameuzoea. Ile relaxation football ndicho ambacho alichofanikiwa. Kwa sababu Yanga Afrika driver zao ni hizi. Ni muweza kwa Max Nzengeli pia kuna eneo la kulia au kwa Pacome Zouzoua Pedu kuna eneo la kushoto. Unanielewa? Kwa hiyo wakipata mpira lazima mpelekee driver wao ambao ni Pacome ili areshape namna ya kucheza kwenye eneo la juu. Kwa hiyo ukimzuia Pacome kama ambavyo alivyozuiliwa na Shomari Kapombe na Lucien Delorme, ndio maana Yanga Afrika ikawa total destruction kwenye pattern ya uchezaji. Unanielewa? Kwa leo wachezaji wangu ni kumzuia Pacome Peodoh Zouzoua namna ambavyo anaweza kucheza ile total relaxation football, asicheze. Asipocheza maana yake Yanga haina jicho la kuona wapi mpira upelekwe, na hatimaye tutakuwa tumewa dominate na tutawafunga kirahisi pale kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.